KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Habari mtazamaji wa KASACO Media, kama ilivyokuwa ada tunakupa habari mbalimbali za kijamii, lakini leo tumetembelewa hapa ofisini kwetu na Pastor Saidi ambaye tutazungumza naye mawili matatu uweze kumfahamu yeye anapatikana wapi, lakini pia safari yake ya uchungaji ilianzia wapi. Jina langu ni Emily Mwaipopo, kazi yangu ni habari, lazima nikuhabarishe vitu ambavyo wewe huvifahamu. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amen.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Saidi Ismaili Kinanda.
Kinanda. Sawa sawa. Safari yako ya uchungaji ilianzia wapi Pastor Saidi?
Safari yangu ya uchungaji ilianzia gerezani.
Ilikuwaje mpaka kutoka gerezani?
Nilikwenda gerezani kama jambazi, lakini nilirudi nje kama mchungaji. Manake nilikuwa najihusisha na maisha ya ujambazi. Maisha hayo yakanipelekea kwenda gerezani ambako nilikaa kama miaka 16 kule ndani. Baadaye serikali iliniachia wakati huo nikiwa nimeokoka na nikafika kwenye mazingira ya uchungaji.
Sawa sawa. Sasa kitu gani ambacho tunatamani kufahamu historia kidogo, kitu gani kilikupeleka wewe gerezani Pastor Saidi?
Kilinipeleka gerezani ni uhalifu. Ni uhalifu, ni ujambazi wa kutumia silaha, matukio ya mchana ambayo tulikuwa tunafanya hapo Dar es Salaam. Na ninaweza kuyaeleza sasa ni kama kumwaibisha shetani.
Kwa sababu alishapita.
Hayo ndio yaliyonipelekea kuhukumiwa gerezani miaka 30.
Sawa sawa. Baada ya kuwa kule gerezani, kule maisha ya gerezani yakoje kwa kifupi?
Kiufupi maisha ya gerezani kulingana na mazingira ambayo wewe utayakubali basi utayaona hapo vile ambavyo unatamani kuwa. Ukitaka kujifunza utafundishika. Na mtu aliyekuwa afai atatoka akiwa anafaa. Sababu pia kuna elimu ambazo zinatolewa kule za kumfanya mtu arekebishike. Na ndio maana hata mavazi yao ya magereza wanaita magereza urekebishaji.
Sasa baada ya kutoka gerezani, wito wako mpaka ukawa mchungaji. Yaani wito wa uchungaji ulianzia wapi? Baada ya kutoka pale gerezani, kitu gani kikakwambia kwamba sasa kuwa mchungaji? Au uliona wengi baada ya kupata ile mafunzo ya kule gerezani ukaamua kuwa mchungaji au?
Mimi nilipokuwa gerezani kabla ya kutoka niliwahi kusema ya kwamba Mungu ukinitoa nitakutumikia. Na kwa sababu ya ugumu wa kesi yangu, ni wakati mwingine nilihisi kana kwamba Mungu hawezi kufanya. Kwa hiyo hata Mungu alivyokuja kufanya vile ambavyo nilitamka na nikasimamia kile ambacho nilikisema nitakifanya. Na kabla ya kuja kuwa mchungaji nilianza kuwa mhubiri wa Injili. Niliitwa kwenye mikutano mbalimbali, niliitwa Musoma nikahubiri. Nakumbuka mkutano wa kwanza tu nilipotoka gerezani nilifanya Musoma. Wakaokoka watu 70. Baadaye nilifanya Mbeya, nikaufanya Iringa, nikarudi Dar es Salaam. Kwa kifupi nikawa mwinjilisti kabla ya kuwa mchungaji. Baadaye nilipokwenda kusoma masomo ya theolojia ndipo nilipokutwa na msukumo wa kwenda kufungua kanisa. Lakini kabla wakati huo nilikuwa kama msaidizi kwenye makanisa ya Tanzania Assemblies of God, kwenye makanisa mbalimbali. Nimewahi kumsaidia mchungaji hapa Dar es Salaam. Nimewahi kumsaidia mchungaji mmoja anaitwa Makamu Askofu Manjisi pale Bagamoyo. Niliwahi kwenda Kigoma nikamsaidia katibu wa section. Lakini baadaye niliporudi nikaona msukumo wa kwenda kufungua kanisa Kibaha. Kwa hiyo nipo Kibaha pale, nimeanza kanisa kama miaka 2 iliyopita.
Sawa sawa. Mchungaji Said, tunafahamu Said anakuwa Muislamu, wewe imekuwaje ukawa mchungaji?
Ya kwanza ijulikane ya kwamba Yesu sio wa dini fulani. Yesu amekuja kuwaokoa watu wote. Amekuja kumuokoa Muislamu akisema anaokoka anamuokoa, Mkristo wa dini akisema anaokoka anamuokoa. Kwa hiyo yeye sio wa ubaguzi, sio wa majina. Kila jina yeye anakubaliana nalo.
Kwa hiyo pale Kibaha una waumini wangapi hapo kanisani?
Mpaka sasa nakaribia kuwa na shirika 50.
Sawa, wote umewapata kwa miaka miwili.
Wote ni ndani ya hii miaka 2.
Na kanisa lako linaitwaje, Pastor?
Kanisa langu wanaita Tanzania Assemblies of God, eneo la Mianzini kwa Mfipa.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe unatoka Tanzania Assemblies of God kwa upande wa
Kwa Mfipa, lakini nilitokea kanisa mama liloko Dar es Salaam kwa mchungaji Mlali, na baadaye kule likafanyika kuwa tawi, nikahamia kule.
So, unajua hakuna kazi isiyo na changamoto. Mimi mchungaji, kuna kitu tukihama kuhusiana na makanisa, mimi kuna kitu wanatamani kuuliza sana watumishi wa Mungu. Wewe mchungaji, bila shaka una ndoa.
Ndio.
Sasa wewe ukipata changamoto ya ndoa unamueleza nani?
Tuna viongozi wetu ambao ukipata changamoto ya ndoa unawaambia. Kwa mfano kama mimi sasa hivi nipo katika baraza la waangalizi section, manake ni wale watu wanne wanatoka ngazi ya juu ya section, na mimi nipo. Kwa hiyo swala linalonihusu mimi basi nawashirikisha wakubwa wangu, manake tuna mwangalizi, tuna makamu, tuna katibu na mimi ni mtunza hazina section. Kwa hiyo likitokea kwangu jambo nawashirikisha wakubwa zangu.
Sawa, lakini watu wanasema wachungaji wengi wengine mpaka inapelekea wengine wanaweza wakajiua kwa kukosa kupata yaani mtu wa kumueleza vitu. Wachungaji wengi tunajua wanakaa na vitu moyoni kwa kuogopa kumshirikisha mtu atamchukuliaje. Wewe kwako imekaaje?
Hapana, mimi kwangu wanawashirikisha watu, lakini na bahati mzuri bado sisemi nimekutana na changamoto katika ndoa kwa sababu ya muda mfupi toka nioe. Kwa hiyo muda huu ambao nimeishi kwangu sikukutana na changamoto za kupelekea kuwe na mashtaka ya kwenda kwa wakubwa kwa ajili ya kusuluhisha hizo kesi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba likitokea tatizo nafanya jela, na msimu Mungu kwamba tuendelee kuwa na amani katika ndoa.
Lakini pale kanisani najua wewe ndo baba wa wale waumini ambao Mungu amekupa, tunasema kondoo. Wewe ndo unawachunga. Umewahi kupokea kesi yoyote ya ndoa kwa waumini wako?
Bahati mbaya huwa unakutana nazo, lakini pia unamuomba Mungu akusaidie namna ya kuzisolve, kwa sababu maisha ya ndoa yakikosewa mwanzo, kukaa kwake vizuri yanakuwa changamoto. Kwa hiyo inahitaji hekima hata tunapojaribu kusimamia ndoa za watu.
Sawa. Hamna mkutano wowote hivi karibuni?
Ya, tunakusudia kuwa na kongamano lakini nje na kanisa langu. Kongamano hilo litahusu baba yetu wa kiroho aliyekuwa ananilea wakati niko gerezani. Yeye atakuwa pamoja na kanisa lake wanatimiza miaka 20. Kwa hiyo katika kongamano hilo amekusudia mhubiri niwe mimi ambaye niliwahi kukaa magerezani, lakini na waimbaji pia waliowahi kukaa magerezani watahudumu katika hilo tamasha.
Sawa sawa, tukitoka kwenye huo mkutano, yani kijana ambaye anakutana sasa ambaye anafanya ujambazi au uhalifu wa aina yoyote, wewe kwa sababu umetoka mazingira hayo unamwambiaje huyu kijana sasa?
Kwanza, maisha ya uhalifu sio mazuri, si tu kwa Mungu lakini pia hata kwa jamii. Kwa sababu nakumbuka nilipokuwa gerezani kwa miaka hiyo takriban 16, ni kama nilitengana na jamii ambayo niliizoea na niliwazoea. Lakini vile vile uhalifu sio mzuri kwa sababu unakuwa kinyume na sheria. Sheria huwa haitaki. Kwa hiyo unapofanya maana yake unakwenda kinyume nayo. Kwetu ni washauri vijana kwamba maisha hayo hayafai. Yatawatenga wao na Mungu, lakini pia yatawatenga wao na familia zao.
Ukiwa gerezani ulikuwa una ndoa tayari au umeipata baada ya kutoka gerezani?
Mimi nimeipata baada ya kutoka gerezani.
Na familia baada ya kutoka gerezani, maeneo ambayo ulikuwa unafanya huo uhalifu, mpaka walivyokuona ulivyotoka gerezani, walikuwa wanakuogopa au walipata tu imani kwamba utakuwa umebadilika?
Kwanza waliponiona nimetoka, nimeokoka, watu wakajengwa na tumaini jipya kwamba alichokifanya kiko sahihi. Na hata nilipoingia kwenye issue ya ndoa, kulikuwa na changamoto za hapa na pale, huyu kasema hiki, huyu akamwambia hivi mke wangu. Lakini namshukuru Mungu kwamba yeye mke wangu hakuangalia background yangu. Aliangalia tu kwamba Mungu anataka nini, na aliangalia msukumo wa ndani, akakubaliana na mimi.
Mtazamaji wa KASACO Media, tulikuwa na Mchungaji Saidi ambaye ametuelezea miaka yake 16 akiwa gerezani mpaka kutoka na kuamua kumpokea Yesu Kristo na kuamua kuwa mchungaji. Si rahisi sana mtu kuelezea vitu vya namna hii, lakini amekufundisha pia ili kumwaibisha shetani, lakini pia vijana ambao wanafanya tabia hizi za kihalifu waweze kuacha. Ulikuwa nami Emily Mwaipopo wa KASACO Media, mpaka wakati mwingine tena. Bye bye.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.